Brother demo ana midemo nini? Sasa leo unaongea wewe, kama bango alijalipiwa lingekaa pale, wakae mkao wa kula. Tena wajipange kabisa. Ama akitaka kuingia miguu miwili pale kuoa moja kwa moja. Akitaka kujipiga kitanzi kubwa kona we nitakutoa lazi sasa hivi unaona hapo wewe share share tu.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Spark Media pamoja na Planta Media. Leo hii tupo na meneja Ding'ano. Meneja kama meneja.
Niambie babu.
Una Valentine kwanza?
Sina mimi. Muda huo sina mimi. Brother demo ana midemo nini? Natafuta hela tu mjini hapa, wanawake wapo.
Kwa akiwa single Konde Gang yote ni single.
Mimi single kitambo. Long time kabla Kajala kurudi.
Hujajibandika kwenye bango na wewe.
Kila mmoja na idea yake. Yeye idea yake ni ile.
Bango alijalipiwa nasikia lile.
Hajalipiwa vipi?
Kuna deni pale.
Lingewekwa pale. Sasa leo unaongea wewe, kama bango halijalipiwa lingekaa pale juu. Kwani wafikiri kwa moja tu?
Na ndio maana alija trend kama lile la Kajala.
Mengine wako Mtwara tu. Ah, la Kajala limetrend kwa sababu iko Kajala. Na Kajala alikuwa anaodiwa.
Si ndio Kajala alikuwa anambeba Harmonize?
Hamna. Sasa Kajala sasa hivi anasikika au unamsikia Kajala? Kila mtu Kajala sasa hivi anamtukana wewe. Maana yake yuko na Makonde.
Kila mtu au wa Makonde peke yao.
Hamna. Sisi hatuwezi kumtukana shemeji. Hatuna asili hiyo sisi. Sisi mwanamke tukisha achana naye hata mashemeji zake bado namrespect. Hatuna muda wa sisi eti sisi tuanze kubisha naye, kumtukana, sisi tumwambie hivi hivi, ah no no. Kwanza bro mwenyewe kwanza apendagi hizo swaga za.
Inategemea waliachana vipi.
Hapana, Harmonize kwanza mwenyewe hapendi kwanza swaga za kuongelea maex wake. Anaona kama ile tunawadhalilisha kwa sababu alishakuwa nao na walikubaliana. Sasa kwa nini amemwacha afu sisi tuanze kumharibia? Ah no. Kesho na kesho kutwa huwezi jua. Akarudia tena nani? Sara, unamtukana vipi Sara? Akamrudia Kajala.
Ngoma jalamba ubaridi.
Akamrudia yule mzungu. Eh?
Ngoma jalamba ubaridi baada ya promo zote za mabango za nini, lakini
Ngoma gani?
si single.
Ngoma? Kuna ngoma?
Maana hujui.
Imetoka lini?
Si imetoka juzi.
Eh?
Imetoka juzi.
Baba, kionjo tu kile. Kimechukua trend namba 35, nyimbo imetoka juzi, imetoka juzi wapi? Wewe umeona ngoma imetoka juzi, umeona Harmonize kachia ngoma? Kile kionjo tu babu.
Ameachia kwenye akaunti yake kabisa ya YouTube.
Ah.
Akaiwekea na makopa kopa kibao kwenye title.
Unajua bongo bana. Yaani wabongo mnaongea sana ese.
Watu wanasema Harmonize kweli katika usiliasi wote wa upande wa pili wa blaza yake anauonyesha yeye ndo anatoa kitu kidude kama hiki. Yaani usiliasi wa blaza.
Harmonize hana ngoma. Kuna ngoma halafu na nyimbo ya kumwimbia mtu. Sawa, tofautisha. Yaani kuna nyimbo ya kazi, halafu na nyimbo ya kujifurahisha. Sawa bana. Kwa ile mtaje nyimbo ya kazi. Nyimbo amemwimbia nani? Kajala. Au sio bana? Wapo nyimbo ya kazi. Na kurudisha nyuma kwanza. Sawa. Lakini kuna ngoma ambazo zikisikilizwa au zikitoka unajua kabisa hizi ndo kazi tunazozitaka. Kwa hiyo kuna ngoma au sio bana, alafu kuna muziki. Kwa hiyo hii ngoma ya single hii single sawa bana. Ukianza kushindanisha sijui Zuena, sijui nini, sijui nini, kwanza unamkosea Diamond. Diamond amekaa chini, amepika kile chuma, ametoa ngoma kazi, yani kikazi. Ngoma ya kikazi ya Harmonize ni Harmonize na yule mwanaume wa Kenya. Basi hiyo ndo ngoma ya kikazi. Na baada ya hii ndio utasikia kazi sasa zenyewe tunakujaje na 2023. Hii ngoma tuko single. Tunawaambia umma kama mara ya kwanza tulivyomrudia Kajala tulimuimbia nyimbo. Au sio? Tumeshaachana naye, basi kuna goma linakuja ndio hilo. Mtaona ni video lake. Tukishamaliza hayo sasa mapenzi yetu hayo au mapenzi ya kwake yeye. Sisi tunahitaji kazi.
Kalalamika sana.
Ndio hiyo ngoma hiyo ya Harmonize na nani unamuita yule? Kumbe unaelewa. Alafu na ngoma ya Harmonize na Bana. Alafu na ngoma ya Harmonize na Bruce Lee. Unajua swala hilo? Hizo ndio ngoma za kazi. Alafu na ngoma za kumpenda anajifurahisha mwenyewe. Kwa hii kama hii hapo kwa
Nasikia hapo kwa bana hapo kwamba ngoma zinashindwa kutoka. Kuna ngoma nne nasikia washarekodi, lakini zinashindwa kutoka kutoka na bana anambania sana pande za kushoot video.
Muda. Kila kitu kina muda.
Si bana hana muda wa kushoot na Makonde.
Kila kitu kina muda. Bana ana muda wa kumshinda Makonde kivipi? Wakati kila siku anawasiliana unaongea, wewe vipi babu? Waambie hao unataka kuambia. Sisi tumeshajipanga vizuri huu mwaka. Wakae mkao wa kula. Tena wajipange kabisa. Kama wanagombana wenyewe na wajukuu zao huko, tutamuuza Harmonize.
Tegemea album nyingine mwaka huu au kwamba atatoa single single hizi kama kaka yake.
Amesha kwamba yuko single. Single imeshaisha. Yuko single. Jimbo manake liko wazi.
Kwa hiyo anayotaka aje, uwe na hela lakini. Maana mwanaume sasa hivi anataka mwanamke mjasiriamali, uwe na hela. Usiwe kama dada yetu alikuja kivingine mpaka wazee wakaona kwa mbali. Ama akitaka kuingia miguu miwili pale kuoa moja kwa moja, akitaka kujipiga kitanzi pale, bi mkubwa akaona we nitakutoa lazi sasa hivi, unaona hapo we share share tu malavu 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 lao sio ndoa. Tutaki uni sisi mjini hapo. Wewe umeenda kutafuta hela huko. Unataka kurudi hapo kwa namba moja, si ndio? Umeenda kutafuta hela mwanangu, hela unayo, tumia hela vizuri, imba mziki, wafurahishe mashabiki wako, wafurahishe serikali yako, wafurahishe wazazi wako, wafurahishe ndugu zako. Huyu mwanamke achana naye. Utarudi huku na mikorosho utakuwa hamna. Harmonize akasema sio kweli. Harmonize alishaandaa unajua kitakuoa. Ile pete ile pale unaona ile pete ile alumpesha. Mama yake ndo kaingilia kati. Ilibidi ndoa pata mwezi mmoja mbele shawa. Chukua hiyo.
Za ndani ile.
Sio za ndani, iko wazi.
Alilogwa nini?
Sasa mimi sinakwambia ukweli. Na mapenzi kuna vitu vingi bana, alafu mapenzi unaingia kimya kimya tu au ovyo ovyo. Kuna mwanamke mwingine akiona hapa kuna mlungula, dola dola zipo, anadoko doko doko doko, anaenda kukulogea ile dola doko doko anaenda kukulogea. Sasa Makonde analogeka kamshindwa Mwambino, hata Moza Kajala.
Sasa mbona analalamika sana katika mapenzi kwamba yeye ana bahati hajaumbiwa yeye.
Lazima alalamike, yeye si msanii. Sasa ndo nyimbo hizo wataka alalamike nini? Aseme ana bahati kwa sababu ana hela. Hana bahati na hela anayo, hana bahati ya mapenzi kweli.
Mwenzake kaimba kabisa, ana jina na ana hela, anapendwa na madem na masela.
Nani? Unanyurudisha utopolo. Yaani masela tumpende mwanaume mwenzetu unakuja akilini. Tuongelee vitu vya maana bana, acha kumuongelea Mwambino bana.
Mbona Zuchu jana analia?
Acha na wewe Taila wewe.
Show show Afrima.
Aisha. Mtaonga hela mpaka mtafilisika ili muweze kufika mbali. Imba mziki ndio fike mbali. Mtaonga hela mununue tuzo, lakini bado mko hapa hapa. Hata Grammy amchukue, hata tuzo za South Africa mchukue. Mtachukua hapa hapa.
Ndio maana kaingizwa kwenye category.
Dola. Wewe ukiwa na hela tu tuzo kawaida tu. Kwa sababu wale wanaoenda nao wafanya biashara, wao hujui swala hilo.
Konde Gang hawana hela.
Hatutaki sisi tuzo za kununua. Kwa nini tuwadanganya mashabiki wetu sisi? Tunaimba mziki asilia. Tujue mafansi wetu wako wapi. Na mashabiki wako wapi.
Sasa kama tuzo za BET, kuna mtu anaweza kuzinunua zile za BET?
Zipi? Thabiti. Baba, hii dunia kila kitu biashara. Umeelewa? Corona yenyewe biashara. Hujui? Wewe vipi? Ukimwi mwenyewe kuna mtu kapandikiza. Corona mwenyewe kuna mtu kaleta virusi afu baadaye tupige hela. Hujui swala hilo? Hii dunia jamangu. Tukisha kufa ndo umepoteza.
Unaambiwa kuna milioni 170 huko kwa ajili ya kutunza ujauzito tu wa Zuchu.
Ujauzito wa nani? 170 za nani hizo?
Diamond huyo,
Hiyo 170 angewatafuta wasanii wengine akapiga nao collab. Hata wadanganya hawa akina mapua, sio sisi. Sisi tunajielewa, tuweze kudanganywa na mjinga mjinga kama yule. 170 kwa sababu ya Zuchu.
kwa sababu ya mimba ya Zuchu tu.
Anunue kwanza nyumba ya kuishi. Alafu ndo atumie 170 kwa Zuchu. Nyumba unapanga afu msanii mkubwa, afu unaniambia eti mimi Zuchu nimeandalia 170.
Anasema nyumba sio zazi yake.
Sio zazi yake. Na ile anayopanga sio zazi yake.
Hasa kama gari tu kanunua bilioni 2 wakati nyumba anayopanga ile ni si Rolls Royce.
Gari ya bilioni 2 iko wapi? Una akili wewe na Mwambino wako.
Ile nyumba unajua ilikuwa inatangazwa bilioni 1.1.
Hiyo gari unasema bilioni 2 kadi iko wapi? Mweja kusalimu ambaye tuoneshe kadi.
Mwijaku Messi alipanda.
Ule mtumba tumechukua Dubai hapo, njoo tambia tambia nao hapa, muda siku ukifika rudisha gari ya watu. Hawana hela kununua hiyo gari. Wewe unamwambiaje TRA mimi nimenunua gari bilioni 2, yani nimenunua gari B1 na point kadhaa. Alafu TRA wamechukua milioni 800. Wewe unamdanganya nani? Yaani gari umenunua B1 na point 5. Alafu TRA wachukue milioni 800. Inakuja akilini? Sisi tuna akili babu, shule tumeenda, tudanganyike kijinga jinga. Hata wadanganya watandao wenzake hao. Sio sisi wanaume tunajielewa mjini hapa.
Mwijaku alipanda ile akathibitisha. Mwijaku wewe alikuwa anakataa. Akasema ili kweli chuma.
Mwijaku mwambia tunaomba kadi. Kadi. Malozi lori za ununua wenzake na Wizkid kina Burna Boy wale, umeona showroom mapya? Namba unaweka wenyewe, wanapelekewa kule kule. Sawa. Wale lori za rafiki yangu matairi used. Gari imechunika ndani mpaka nje. Unaniambia umenunua B2, wewe unajua lori za B2 wewe? Lori za B2 na point kadhaa unaijua wewe?
Ile si Rolls Royce generation ya mwisho.
Ipi?
Inaitwa Rolls Royce Cullinan Black Beige.
Ah. Ile za kuchungia kondoo Dubai wale. Umeona ma V8 kule Dubai kule wanapeleka nani? Wanapeleka watu kutalii kuna vumbi kule. V8. Na malori yani wanapelekwa madoni kule kwenda kutalii, wanatalii na vumbi wanarudi kuja na osho. Gari inaweza kupelekwa jangwani ikapeleka na watalii.
Harmonize anaitamani ile inaisha kwenye malengo.
Ipi?
Rolls Royce.
Hajaamua tu.
Kwanza katika magari ambayo Harmonize sio kipenzi chake hayo magari unayomwambia wewe sasa hivi. Harmonize anapenda Maudi, Maferrari, sio Rolls Royce.
Sasa yako wapi?
Labda ndoto zake kama ziko huko anaweza kapata. Sasa apende Rolls Royce. Na kwa nini Harmonize atudanganye?
Maferrari yako wapi?
Subiri basi. Ndio maana nimekuambia hivi, yeye apende hayo magari. Sawa? Anapenda magari nilikwambia. Muda ukifika atanunua kwa sababu sio mtu wa kujikweza yeye. Kama unavyojikweza watu wengine.
Bwana mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa ya Spark Media, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini usisahau kubonyeza kialama cha kengele kilichopo chini ya video yako ili uweze kuwa wa kwanza kupata mastori ya kijanja ya mjini. Bwana, huwezi kuwa mjanja bila kupata mastori mazuri mazuri kutoka Spark. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila kile ambacho tunakiweka hapa Spark Media.